Ulimwengu una vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakushangaza ni kwamba unaweza kupokea msaada kutoka kwa watu ambao hukutarajia kwamba wanaweza kutoa msaada. Na hii imeweza kuthibitika kutokana na kwamba Freemasonry wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali duniani kote. Karibu sana kwenye chaneli hii, na tumekuwa tukiweka makala mbalimbali ambazo zinahusu Freemasonry pamoja na mambo mbalimbali ambayo ni ya siri, na watu wengi sana wamekuwa wakifaidika au wakifurahia kuweza kufahamu siri mbalimbali za ulimwengu kutoka hapa Bongo Fasta. Hivyo ungana nasi kwa kuweza kusubscribe, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa. Kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba Freemasonry wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali duniani kote, na lazima ufahamu kwamba video hii si video maalum kwa ajili ya kuweza kuwasifia au kusema kwamba Freemason ni nzuri. Kuna mambo mengi ambayo yako sirini, na mambo haya yanakadiriwa kuwa ni mambo ya kutisha sana yanayohusiana na Freemasonry. Hivyo usijaribu kudhani kwamba Freemasonry ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya au unatakiwa kujiunga. Kutokana na mtandao wao wa Freemasonry Charity, wamekuwa wakieleza mambo mbalimbali ambayo Freemasonry wamekuwa wakiyasaidia katika ulimwengu. Na Freemasonry kwa miaka mingi wamekuwa wakitetea falsafa mbalimbali ambazo zimekuwa zikijengwa kwenye jamii juu yao na juu ya kuwa Freemasonry. Na hii inahusianisha masuala ya kafara pamoja na kuhakikisha kwamba shetani anaiteka dunia. Na watu wengi tumekuwa tukifahamu kwamba Freemasonry ni kikundi cha watu au tuseme ni imani au tuseme ni itikadi ambazo zinapingana kabisa na masuala ya dini yanayomhusisha Mungu wa kweli. Na hivyo Freemasonry wamekuwa tofauti sana na dini nyingi kama vile Ukristo pamoja na Uislamu. Hivyo katika ulimwengu wa sasa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendeshwa na Freemasonry. Kwa kujua au kutokujua, watu wamekuwa wakivitumia vitu hivi, na watu wamekuwa hawafahamu kwamba vitu hivi vinatoka mikononi mwa Freemasonry au vimeandaliwa na Freemasonry. Licha ya mambo ya ushoga pamoja na mambo ya kutisha mbalimbali ambayo Freemasonry wamekuwa wakiyaongoza au wakiyasupport, Freemasonry wamekuwa wakitoa misaada kwenye jamii. Mambo haya yanaweza kukushangaza sana kwa sababu yanaenda tofauti na vile ambavyo watu wengi tunafahamu kuhusu Freemasonry. Lakini lazima tujiulize, je, ni kwa nini Freemasonry wanatoa misaada kwa watu? Na je, ni kwa nini wanaamua kuwekeza kwenye jamii? Jibu ni kwamba Freemasonry kwa muda mrefu sasa wamekuwa kwenye ajenda ya kuweza kusafisha jina lao na kuweza kubadili mitazamo ya watu wengi juu ya Freemasonry na kuondoa fikra za kwamba Freemasonry wanahusiana na mambo ya kafara za damu pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanahatarisha maisha ya binadamu kimwili na kiroho. Na kutokana na mtandao wao huo wa Charity Freemasonry, Freemasonry waliweza kuainisha baadhi ya misaada ambao wamekuwa wakiitoa. Na moja kati ya msaada ambao wamekuwa wakiitoa ni scholarship kwa wanafunzi mbalimbali. Freemasonry wamekuwa wakisomesha watu mbalimbali duniani kote kwenye vyuo mbalimbali, wamekuwa wakichangia fedha mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji na wanaohitaji kusoma kuweza kubaki shuleni na kusoma. Hivyo Freemasonry wamekuwa wakitoa viasi vikubwa vya fedha ili kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya watu ambao wana uhitaji wa kusoma wanapata mahitaji ya shule pamoja na kulipiwa ada zao. Licha ya kuweza kutoa scholarship hizo pamoja na vitu mbalimbali vinavyohusisha elimu, Freemasonry kupitia Masonic Community Blood Program wamekuwa wakijihusisha na kusupport harakati zote zinazofanywa na shirika la Msalaba Mwekundu, na hii kupitia Masonic Community Blood Program wamekuwa wakichangia au wamekuwa wakijihusisha na mambo ya uchangiaji wa damu. Na kama tunavyofahamu, shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa ni moja kati ya mashirika ambayo yanahusisha uchangiaji wa damu ili iweze kuwaendea watu wenye uhitaji. Hivyo Freemasonry kwa kutambua mchango huo ilijihusisha moja kwa moja na shirika la Msalaba Mwekundu kupitia kitengo chao kinachoitwa Masonic Community Blood Program. Licha ya hivyo, Freemasonry pia wamekuwa wakijenga makazi mbalimbali ambayo yanatumiwa na watu wenye uhitaji au watu ambao hawana makazi. Unaweza ukajiuliza fedha hizi zinatoka wapi? Na je, Freemasonry wanapata wapi fedha za kuweza kugawa misaada ya namna hii? Jibu ni kwamba Freemasonry wamekuwa na michango mbalimbali ambayo kila mwanachama lazima achangie ili aweze kuhakikisha kwamba Freemasonry wanatoa misaada mbalimbali. Na moja kati ya msaada ambao Freemasonry wamekuwa wakiutoa ni fedha, na kupitia tovuti hiyo ya Charity Freemasonry waliainisha kwamba kwa Marekani pekee Freemasonry wamekuwa wakichangishana kiasi cha dola milioni 2.6 za Kimarekani kwa ajili ya kuweza kutoa misaada sehemu mbalimbali. Hivyo ukipiga hesabu utagundua kwamba fedha hiyo ni zaidi ya bilioni 5 na milioni 900 za Kitanzania, wakati kwa fedha ya Kenya ni zaidi ya shilingi milioni 268 ambazo Freemasonry ya Marekani wanachangia kila siku ya Mungu kwa ajili ya kuweza kutoa misaada. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho Freemasonry wanachanga kila siku ya Mungu ili kuweza kutoa misaada. Hivyo lazima ufahamu kwamba fedha hizi ni nyingi mno na misaada wanaoifanya ni mingi mno. Lakini mwisho wa siku lazima ujiulize, wao wanapata nini kwenye kutoa misaada na wao wanafaidika nini kiasi kwamba hawapitishi siku hata moja bila kuweza kutoa michango? Na hiyo ni kwa Freemasonry Marekani. Achana na Freemasonry wengine duniani kote, wanachanga kiasi gani cha fedha ili kuweza kutoa misaada? Utakapojiuliza hayo, lazima utajua kwamba kuna kitu nyuma ya pazia ambacho Freemasonry wanakiandaa kupitia misaada yao. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata makala mbalimbali zinazohusiana na Freemasonry.